Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuko katika surati Fatir aya 33. Mwenyezi Mungu anaeleza watu wa peponi hapa, jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Anasema watakuwa na mabustani, yadkhulunaha, watakaoyaingia, yuhallawna fiha min asawira min dhahabin, watapambwa humo watapambwa humo asawira min dhahab, vikuku vya dhahabu, wa lu'lu'an, na lulu, walibasuhum fiha harir, na vivazi vyao ndani ya pepo ni nguo za hariri. Baada ya kupambwa wamepambika sasa. Waqalu, watasema alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Sifa njema za Mwenyezi Mungu ambaye ametuondoshea huzni. Inna rabbana, hakika Bwana wetu, laghafurun shakur, ni mwenye kusamehe, shakur, mwenye kushukuru mno. Sawa. Watasema alladhi ahallana dara almuqama min fadli, Mwenyezi Mungu ambaye kwa fadhila zake ametuweka sisi katika makao haya, makazi haya ya kudumu, dara almuqama, makazi ya kudumu haya. Sawa, La yamasuna fiha naswab, haitatugusa sisi humo ndani ya pepo naswabun, tabu yoyote. Wala yamasuna fiha lughub, na wala hakutatugusa sisi ndani ya pepo lughubun, kuchoka. Katika pepo mtu mule hawezi kuhisi tabu, na wala kuna siku mtu kwamba labda atakuwa amechoka, hawezi kustarehe vizuri kwa sababu leo niko very tired sana, nimechoka mno. Hapana, kila siku ya Mungu kuwa na uchangamfu mpya kuliko wa jana. Sawa. Ndio ataeleza sema la yamasuna fiha naswabun, haitatugusa sisi humu tabu yoyote, wala yamasuna fiha lughub, na wala haitatugusa sisi ndani ya hiyo pepo lughubun, kuchoka, hakutatupata sisi kuchoka. Walladhina kafaru, baada ya kueleza kidogo mambo ya peponi akarudi kidogo kwa watu waliokufuru. Walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, lahum naru jahannama, wana wao moto wa jahannam, la yuqda alaihim fayamutu, hawatahukumiliwa juu yao fayamutu wakafa, wala yukhaffafa anhum min aladhab, na wala hawatapunguziwa wao adhabu. Kadhalika najizi kulla kafuru, kama hivyo tunamlipa kila mwenye kukufuru. Sasa jamani, angalieni hivi, huyu mtu hapo tena atakuwa na hali gani? Aya nyingine anasema la yamutuna fiha wala yahya, si ndio hivyo? Au la yamutu fiha, la yamutu au la yamutuna, la yamutu fiha wala hata kufa wala hata kuwa hai. Haya, ni mtu gani huyo? Kwenye kufa hayupo, kwenye uhai hayupo. Hii ni kuonyesha mtu atakuwa na hali mbaya. Mmeona, hapati uhai akaona kwamba mimi niko hai, na kwenye kufa nako hayupo, kwa sababu adhabu anazozifanyiwa kule ni adhabu kama mtu angekuwa duniani asingeweza hata moja. Sawa. Ndio asema walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, lahum naru jahannama, wana wao moto wa jahannam, la yuqda alaihim, Hapata hukumiwa kwa wao fayamutu, wakafa. Oh. Wala yukhafafu anhum, na wala hatapunguziwa wao min adhabiha, katika adhabu yake. Kadhalika najzi kulla kafur, kama hivyo tunamlipa kila mwenye kukufuru. Mungu asema wahum yastarikhuna fiha, na ile hali wanapiga kelele humo ndani yake, wanasemaje? Rabbana akhrijna na'mal swaliha, e Bwana wetu tutoe si tukafanye mema, ghaira alladhi kunna na'mal, yale ambayo tulikuwa sisi hatufanyi. Eti tutoe basi tukaswali, tutoe si tukafunge, tutoe si tukahiji. Sasa wewe wataka utolewe motoni ukahiji. Je, ukitolewa motoni ule sio mwezi wa kuhiji, utahiji vipi? Sawa. Sio mwezi wa Ramadhani, utafunga ipi sasa? Umefufuliwa wakati sio wa swala, na wewe umeomba dakika mbili. Hata kuomba masaa mawili, ziko swala zimekalia na mbali bwana. Kuanzia swala subuhi mpaka swala dhuhuri kuna masaa mangapi? Wazee, kutoka swalati subuhi mpaka swalati dhuhuri ni masaa mangapi? 7 au 8. Sawa eh? Sasa wewe unasema Mwenyezi Mungu naomba unipe masaa mawili mimi nikaswali. Umerudishiwa masaa matatu, umerudishwa saa 3 za asubuhi, waswali ipi? Kwa hiyo fursa ni hii ambayo mtu bado yuko hai. Baada ya maombi hayo Mungu anawaambia awalam nu'ammirkum man yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir fadhuqu fama lidhalimina min nasir. Mungu anawaambia awalam nu'ammirkum, hivi nyinyi hatukukupeni ma yatadhakaru fihi, kile ambacho mtaonyeka kwa kitu hicho, man tadhakara, kwa mwenye kuonyeka, wajaakumun nadhir, na akakujieni muonyaji. Jamaa, maneno yenu hayo bwana, fadhuku, onjeni adhabu, famali dhalimina min nasir, hapana kwa watu wenye kudhulumu mwenye kuwanusuru. Kwani hatukukupeni umri, awalam nu'ammirkum, kwani hatukukupeni umri nyinyi umri ambao ma yatadhakaru fihi man tadhakara, umri ambao ataonyeka kwa umri huo, man tadhakara, mwenye kukumbuka au mwenye kuonyeka. Awalam nu'ammirkum, kwani hatukupeni umri wa kutosha kukumbuka mwenye kukumbuka. Wajaakumun nadhir, na akakujieni muonyaji. Muonyaji hapa mtume ni muonyaji, lakini hata mtu vya mwilini mwako mvi pia ni muonyaji, sawa. Vile kule kuwa mzee, nguvu kupungua zile nguvu, ni muonyaji yule, hajakukuonya kwamba bwana unazeeka unakwenda wewe. Ndio wajaakumun nadhir fadhuku, basi onjeni, famali dhalimina min nasir, hapana kwa madhalimu mwenye kuwa nusuru. Hapo tutaishia kwanza, tuje tuondokee aya ya 38.